Baada ya zile voice note ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamzungumzia Nandy, ambazo watu inasemekana ni sauti ya Lulu Diva ile ambayo ilikuwa inasikika pale, ambayo anashare na mroga Nandy na vitu kama hivyo. So mitandao ya kijamii ilimzungumzia sana Lulu Diva kuhusiana na zile voice note, lakini pia watu pia wakatoa comment zao tofauti tofauti kwamba kwa Lulu Diva inawezekana kwa sababu ni mtoto wa Tanga bwana, na ile lafuzi ambayo ilikuwa inasikilikana pale hakuna mtu ambaye kapinga kuhusiana na Lulu Diva kwa upande wa zile voice note. Lakini pia baadaye kidogo tukaja kuona kuna ngoma ambayo inatambulikana kwa jina la Mtaalamu imetoka hivi juzi tu. So ngoma inachezwa sana, lakini ile ngoma ya Mtaalamu ni ya Lulu Diva ambayo kamshirikisha Nandy. So watu hapo sasa wakaja juu na kusema kwamba si unaona wasanii wa Tanzania, wasanii wa kibongo hawawezi kuachia ngoma bila ya kiki, bila hivi. So maneno yalikuwa mengi sana kuhusiana na zile voice note baada ya kutoka hii ngoma ya Mtaalamu ambayo Lulu Diva akamshirikisha Nandy. So maneno yakawa kama hivyo. Lakini baada ya hapo pia, so jana sasa Lulu Diva pamoja na Nandy walituweka sawa kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mahojiano yao. So Nandy baada ya kuulizwa kuhusiana na zile voice note, so na yeye akasema hatambui kuhusiana na zile sauti na wala hajui kama yule ni Lulu Diva au vipi. So kwa upande wake yeye alisema hajui na hakuna chochote ambacho anakifahamu kuhusiana na zile voice, japo kwamba anaamini vile vitu vipo na watu wanafanyiana, lakini kwa upande wake kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea yeye hakifahamu kabisa. Lakini Lulu Diva pia akaja kutuweka sawa kuhusiana na ile sauti. So inavyosemekana ni sauti ya kwake yeye, ile sauti ambayo ilikuwa inaendelea kutrend kwenye hiyo mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wake alitukana, alikana mita mia na kusema kwamba haitambui ile sauti na wala sio lafuzi ya kwake kabisa. Na kama unahitaji kuisikiliza zaidi, basi unatakiwa muisikilize ili tu utambue kama ile sauti sio ya Lulu Diva. So alituweka sawa kuhusiana na hicho, lakini pia akaja kusema kwamba so ile lafuzi ni ya Kizanzibari, so ya kwake. So hivyo ndio alichokisema Lulu Diva, lakini pia akaja kusema ilimuasiri kwa upande fulani ile sauti, lakini baada ya kuona wana project ambayo inaendana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, akahisi haina shida, na ndio maana akaamua kukaa kimya na hakusema kitu chochote kuhusiana na zile sauti ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa Mshindo TV unaweza kuachia comment yako kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Nandy na Lulu Diva, lakini pia unaweza kulike, kushare na kusubscribe channel yetu. Naitwa Daddy Paul wa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.